Wanakuambia vijana wako soft sana. Tuende kwanza kimtindo hapa nisikize kazi, baadaye nitarudi huku nikitengeneza njia. Yes.
Crazy love baby girl, she's my only one. Vyatanguye nk'imikino dusangira n'aka wine, turi design so shine nka Clay Cool na Clay Queen. Mu rukundo tunasimba n'amamine. Ubaho bigeze ni nka phone kuri charge, n'amani baza bande bazotujaji ko ndi OG uri maske waminduye haji. Oya mama, uburyo ubikora mbona arivyo birandenga paka nkabifata nk'igikavyo. Urukundo rusara rumara rw'imiravyo. Oya baby wanje mbona umenga rega nivyo wangize umusazi, ndi umuhanzi baby uranzi niki ntazi Mr Mapanzi ndi mu kazi, she girl love me crazy.
Mukobwa, urukundo unyereka rurandenga, umunezero ukandenza impinga, nukuri kugusiga ni never. That's crazy love, ivyiyumviro vyanje ni wowe wisangamo, ibyishimo navyo nkabigumamwo, erega ni wewe nahisemo. That's crazy love.
Crazy love, crazy love, crazy love, crazy love, crazy love, crazy love, Crazy love,
Crazy love, crazy love, crazy love. That's crazy love.
crazy love, crazy love, crazy love, crazy love, crazy love, crazy love, Crazy love.
Crazy love, crazy love, crazy love. That's crazy love.
Numvise pa n'akajinsi akamarayika gakunda pare n'urumuri rumurika ni totokare adakunda gare nka Ferrari ariko akunda gutora inota. Yo my slay queen, ngwino itabe king. Rukundo so clean, so amazing. Rukundo rwawe ni crazy, rukundo rwawe ni crazy, ntiruhuma amaso
Okay, wanamuziki wanakufurika hivyo kama kaa.
mutima
Oh my God, taarifa ya vijana ambao walianza kurekodi mwaka wa 2020 kama kawaida.
vyumvi vyo.
Vijana kwa sasa nikihesabu vizuri sana, sio ndio miaka ambayo walianza kuipiga hii kazi ya muziki, kwa sababu mtu akianza kurekodi baada ya miaka miwili, maana yake huko nyuma kunakuwa na nyingine miaka ambayo vijana walikuwa wamesota huku akipangia pangia, je, tutoke vipi kwenye step na huyu muziki, je jamani?
Nyereka me. That's
Hao wengine vijana tayari wameshatoka au bado hawajatoka? Na kama kweli kweli vijana, hapo ndipo ilikuwa mwanzo, huku nyuma kuna jambo na pia huku mbele kuna lingine jambo.
Crazy love, love, crazy
Nishakwambia bwana, lazima hii moja uipate, ila tayari vijana ni watatu ndani ya mjengo wameshadondoka, wako na sisi hapa.
love,
Nikisema bwana, lazima uzipate hizi habari nzito nzito tayari kweli kweli.
Crazy.
Kuna kijana wako mmoja anaitwa ni Nick Trick kama kaa, ila kuna kijana mwingine anaitwa Hypad kama kaida, ila kuna huyu anaitwa Naja Boy.
yeah. Huh? Byose.
Oh my God, hawa ni vijana ambao wanatengeneza crew nzima inaitwa Live Team kama kaa, na bila shaka vijana ambao wameshajipanga taarifa ya Toto Town kama kaa. Oh my God, na kwambia tu hizo habari hili uzipate na usianze kutomboka tu, unaona vipi tulikwenda vipi? Hizo habari lini tulianza tayari tumeshatangaza. Kwa hiyo twende kimtindo taarifa, ila mimi vijana kama hawa huwaga napenda kwanza mimi nijiunge kwanza kimtindo, twende hivi, sinajua tena mwenyewe sisi kama wale wakavu lazima twende huko. Yes.
Yo, there's a life to you know pain again. Ntanguye kurapa zino beat nkacapa wa mdogo ni mutotera makapa ngomba ndape hip hop ndakwigisha ngo ubimenye kari nk'aka job. Hello my niggas, hello what's up, turi muri Black FM, you know what it is.
Yeah, what's up?
Yaga yo, this is life team. Kahise kategura kazoza, isezerano ry'umubeshi riyerera mu kanwa. Sinzi ko nawe niyo mano, nico gituma waje kumbwira imicano. Oh, ndibuka n'umutima ukavunika, wambwira ku rukundo rwanje rwari rw'agateka, none rawa ndabura icyo mfata icyo ndeka.
Oh.
Yes, sir. Grrr.
Yo, gender rap mwe mukibariza kwa rugufina rimwe mwumvise ko manze mwirukira kubyina
Kefe.
No.
sinkiri wa mu bro no break full trust kuko ijya kabiro beshera Drake na Rick Ross nta buzimza je ndiyumva ko ndi famous n'abahoze barabyumva ko ndi dangerous.
Rose Friend.
Yeah.
Manake tunakwenda, hakuna nyingine vesi mzee, hakuna nyingine vesi, au ndio tunamaliza kweli kweli. Twende. Grrr, grrr.
Let's get
iPad 007
Freestyle iyo ngiye Black FM ehe ndaboneka eka sisomeka n'amazi arakena yuzuye imangiye ikirori soho baby ngwino usangiye eki ibintu birashushe birashushe, yeah.
Yes sir. Gato kare kare nije ndakamanika zino vina ngomba neza kuzitondeka ngomba ndabikora atari byo guhangika nirukange ndabikore bigucange ndabikore bikuvange rega nije wa muhanga baba dogo ndabakanga ndabikora nka muganga music life team, you know.
Love team, love team forever. Yaga. We wabaye hafi uwanje mutima, ubu mucuganje mu mwijima, none raba niwe utumye nishima muri ubu buzima. We wabahaye hafi yonje mutima, ubu mucuganje mu mwijima, none raba niwe utumye nishima mu buzima. This is Life Team Black FM.
It is.
Yeah. Okay. Oh, sikiliza wewe anti kipusa, moyo wangu sasa kweli umeukusa. Akia Mungu kwako mimi sina kosa, ndiyo maana naona mimi sitakukosa.
Yeah.
Yaga.
Maskini Mungu mimi unanitesa hivi, anti tulizo zangu gozi, ninavyotaka ni kwenzi kikwezi mpenzi.
Aha.
Grrr. Tayari vijana wako soft bwana mazee. Nishakwambia hongera sana kwake mzee wa kazi, mzee Homeboy Homeboy akisema ti fire fire, akituonyesha kwamba yuko vizuri sana. Bado bila kuchelewa sana, leo muda wetu ni hatari mdogo, ila lazima tutengenezee njia. Sinajua tena kazi lazima mambo ishike hatua, ila mimi nipige macho kwanza kule kwa kijana iPad. iPad nakwendaje mzee baba?
Inakuwa sawa.
Uko soft sana mzee.
Niko poa sana, labda we.
Bana, tayari bado umeshasikia kwenye michano bwana, nami nimefunguka kimtindo.
Ni kawaida tu, kawaida, mambo madogo inabidi mamake tunajitahidi kama kawaida.
Yes I.
Yeah.
Inakuwa ni hatari fire.
Yeah.
Okay, niruhusu bwana nikuone kwako kijana anaitwa ni Rick Trick kama kaida, nikisema bro, mambo vipi?
Baba baba. Salama bo.
Uko sawa?
Namshukuru Mungu.
Yes, alright. Okay. Bwana mzee, wewe utasema ti mtu kutoka pande za Pakistan huko. Misharubu hatari fire, eh?
Ni kawaida.
Si ukweli wazee?
Yeah, na kweli umeonekana.
Ni kawaida tu.
Yes, okay. Una sura ya kirasta sana mzee.
Ndo kawaida yangu tangu zamani.
Ja Rastafari.
Wandugu wetu wote ni warasta.
Ni warasta.
Yeah.
Oh my God, hatari. Okay, Naja Boy.
Yeah.
Jina la Kiswahili jamani, leo hatari fire. Kweli. Inakuwaje nawe vile vile mtu wangu?
Ya, mambo niko shwari kabisa, namshukuru Jala wa Jalali kabisa. Sijui kama wewe kama unajisiaje kabisa.
Bana mimi shwari sana, hatari fire.
Hapo nasikia ni jambo la maana sana kuwa uko sawa kabisa.
Yes, alright, okay. Leo mnakuja kutangaza ngoma mbili, na ngoma mbili ambazo mliamua ili kila mtu aweze kuzipata ila kupitia redio yetu hii, redio ambayo haina ukakasi, manake haina shobo. Nitaka nijue nyinyi ilianza vipi hadi mkaweza kupatana na kukutanana kwenye historia ya hapo miaka iliyopita.
Ya, unauliza swali nzuri sana, ningependelea yani kufafanulie mwanzo mpaka mwisho. Lakini kwa kifupi naweza nikasema tumekutanishwa kwanza kwa kuwa tunapenda kazi yetu ya mziki, ya tunapenda kuimba na japo naweza nikasema kimshiko inatuzingua kwa sababu tuwape kazi nyingi nyingi, ila tu si tumekutana kwa kupenda mziki. Ya, ni kama kazi yetu, tunafanya vibe sometime, tunaenda tunachili kama wa best friend. Ya, yani tunasema hapa acha tuwaze kisi tutafanya kazi yetu.
Yeah.
Na gada ameshaanza kubrace, yani hii leo hii nimeshaikaa ndani ya Black FM. Naweza nikasema yani ni mambo ya kushukuru Allah kabisa.
Yeah, Mungu asifiwe kabisa.
Kama kaa.
Yeah.
Ulituambia kwamba inakuwa si kazi ndogo sana ili kuweza kupata huyo mshiko wa kutengeneza mambo kweli kweli, na hiyo wakati ilikuwa ni shida kidogo, ila kwako iPad, nataka nijue
Yeah.
No.
hili kundi lenu mlijikuta vipi hadi mkakutanana?
Yaani sisi make sisi kama kundi, unajua make watu tunakutana, naweza nikasema labda katika njia make katika issue tofauti yani. Unaona? Yaani sasa kama sisi kukutana kwetu make hakuna hata ujanja vile. Unajua kama make mahali popote pale mtu unaweza ukabuni urafiki, ukaanza kuwa na marafiki, ila si make sisi kama kundi tumesha kama make bana muda si mfu, make si mrefu sana, ila sisi kama si make inabidi make ni kumshukuru tu Mungu, maana
Hamna vya hatari sana vile, unaona maana ushasikia kama kena mziki kama umetoka mwaka 2020. So unasema kama hakuna make muda mrefu hapo katikati. Ila kitu cha kinaweza kuwa labda kimetukutanisha make sisi kama sisi, make inaweza kuwa ni mziki, ila kuna mambo mengi hapo katikati yenye na make naweza kusema labda yanachangia hapo kati. Ya
Ni kama undugu na urafiki wa ukaribu yani.
make undugu, urafiki, sio unajua kama japokuwa unaweza kujenga urafiki, mwisho wa siku unaweza kutokea mu undugu. Yaani ilikuwa ni urafiki huko kitambo, ila sasa kwa sasa japokuwa unatuona tuko hivi ni kama familia, yani kama ndugu ya.
Kama ndugu. Yes, okay.
Ya.
Kabisa.
Mheshimiwa Liki Lick Trick kama kaa, bila shaka nikitazama una umri mkubwa wa kutosha kuliko wengine vijana hapa kwenye crew.
Ya.
Crew lenu ni wanaume peke yao. Kwa nini hakuna wanawake kwenye crew?
Labda Mungu hajatujalia kupata na wengine mwanamke, na wengine mwanamke akijisikia iko na uwezo wa kuimba, karibu sana. Si Life Team tunapenda upendo. Ya.
Mnapenda upendo. Na mnahitaji mwanamke wa staili aina gani? Sababu nikisikia kwenye kazi zenu huwa kuna wale ambao wanafanya kazi R&B kuimba kama kawaida, na kuna wengine ambao wanafanya kazi ya hip hop kama kawa. Nyinyi mnahitaji mwanamke ambao kuna style ya aina gani ili aweze kujiunga na nyinyi?
Ya, yani sisi kama sisi unaona make hatujapangiliaga kuwa na mwanamke katika crew letu. Unaona? Ya, saa make haiwezi kuwa mbaya tukimpata labda akuje kwenye upande wa R&B. Upande wa R&B inaweza kuwa make inapendeza sana hiyo.
Ya. Ya.
Maana huku upande mwingine labda kama ni upande wa rap nini, ya, watu make ni kama tumejipanga ya.
Tumepanga hapana
Ya,
Manake mko fiti sana
serious.
tuko fiti sana yani
taarifa.
Ya.
eva na kama kalambwanda ya.
Yes I.
Ya.
Niruhusu kidogo ni kufuata moja kwa moja kwake Naja Boy. Yes sir. Leo mko hapa ili kuweza kutambulisha kazi kama hizi. Mna kazi tu mbili kuanzia mwaka wa 2020 kuingia mwaka 2023 na huku tukitoka huyu mwaka. Kwa nini mnazama sana kimtindo kwenye kazi ya kurekodi?
Ya, kuzama kwetu nimeshasema pale, nimeshamaliza, sijui kama umeelewa. Nimesema unajua kimshiko, yaani si kuandika kazi ni kama nyingi. Ya, miziki tunayo mingi, yani hata hapa tunaweza tukasema hapa mbele tuko na kazi kama mbili. Tunaweza tukatoa mwa huu mwezi wa kufata nyimbo moja na ingine afuata hata nyuma ya miezi 5 hivyo tukipangilia. Lakini sasa kiuwezo sasa kimshiko ndio ilikuwa tujajipanga, lakini hivi Mungu naweza nikasema ameshaweka wepesi. Tumeshapata mtu tunaweza tukasema wa kutusaidia kama Nicholas. Ya, tunaweza tukasema penye ipo big up sana kwa sababu ndoe mwenyewe amefanya na leo hii tupatie hii mkutano wa kuongea si na nyinyi Black FM.
Okay.
Yeah.
Nipeleke vizuri sana kwenye step.
So make nishakwambia kama make sisi ni ndugu, yani hata na mahali penye tunaishi naweza nikasema make ni kama jirani vile. Yani sasa make kwa hiyo make sio ngumu, make sio ngumu sana kwetu vile kukutanana na kuandaa mazingira. Ya.
Okay. Je, mlishawahi kufikiria kuweza kushirikiana na wengine wanamuziki ambao wanafanya muziki wa Buja Flava kwa sasa au ndio bado mnapanga kazi?
Ya unajua make kila mtu anaishi na ndoto. Kila mtu anaishi na ndoto ya. Na kama ni kupanga kutumika make na msanii, make kumshirikisha msanii yote katika Buja Flavor, make hani kama bado hatujapanga vile. Ila inaweza ikapendeza na yenyewe, make sio mbaya. Ya.
Na hivi pesa ikipatikana, mnatamani kuweza kuipiga kazi na mwanamuziki upi kwake Mheshimiwa Licky Trick?
Kwa mimi kwa hiyo swali nilikuwa bado sijaliwazia freshi, lakini kwa wamuzisie wote wa Burundi wanajua tunaweza tukapenda kuimba na muziki, wana muzisie wote mwenye anajua wote wakupenda kutumika music na sisi kwa upendo, hapana kwa vile anatushimamia eko. Kwa ufupi, sisi tungali tunasubiri, tunajipambana kwa sisi tuangalie kama tutajiweza. Kwa hivi nguvu na upendo Black FM ishatuonesha, maana yake hivi tunasubiri wenye Mungu atatupatia na kupanga kwa kuhusu musician au mwingine mtu tutapiga, yote ni mipango ya Mungu.
Yes, okay, kama kaa. Bila shaka na muziki wako akisema kwamba inawezekana kuweza kuipiga kurabu za kimataifa na wengine na muziki kwa sababu uwezo nao, ila tatizo tu ni moja huwa inatokea mambo ya mshiko, maana yake hiyo fedha, vingine vitu vinakwenda vikiyumba. Hatari fire kazi lazima zikufikie pande zako, na hapa nikirudi kidogo ili niweze kwenda kwenye step. Kazi inaitwa Tamu. Hatari fire kama kawaida. Okay.
Vijana kweli kweli kwenye video jamani. Ndio hivyo.
Imani.
Sidhani. Ndio nyinyi kweli kweli vijana.
Pole pole ndio mwendo.
Eh?
Huyu ni ndugu yetu, kawaida tulikuwa tuko tunashikana mwa familia, kawaida ni kama ndugu yetu, familia ndani kwa damu.
Huo ndo Nicholas Cleese.
Nicholas.
Hatari fire, okay.
Yeah, wowe inzozi zanje sinzicuza kubyuka kare wafashe miri baby darling kugira impanshi sinakuba kure. 'Cause you belong to me, you are mine. Uri wanje nduwawe tamu kuliko sukari mwenye hatari penzi lako tamu. 'Cause you belong to me, you are mine. Uri wanje nduwawe tamu kuliko sukari mwenye hatari penzi lako tamu.
Huyu ni mwanamuziki katika wengine wanamuziki ambao wanafanya kazi kwenye sekta ya muziki wa Buja Flava kama kawaida, ila vijana wanakuambia kwamba ndugu anakuwa ni ndugu, na vile vile hapa lazima tu tunakwenda kwenye step, kwa sababu kila jambo linashika. Tusikie kwanza hii kazi, baadaye nitarudi tuende fresh.
This love baby got my one.
Yes.
Byatanguye nk'imikino dusangira n'akawine turi design so shine nka Clay Cool na Clay Queen. Mu rukundo tunasimba n'amamine. Ubaho bigeze ni nka phone kuri charge n'amani baza bande bazotujaji ko ndi OG uri maske waminduye haji. Oya mama uburyo ubikora mbona arivyo birandenga paka nkabifata nk'igikavyo.